Abdalla Rashid Ali. Pembeni yake kuna afisa mdhamini wa habari, vijana, utamaduni na michezo na maafisa mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya Anayefuatia ni line 1 ambaye anajulikana kwa Nasor Hamad Hamis, line 2 anajulikana kwa Yakub Mohamed na fourth official anajulikana kwa jina la Omar Hamadi. Kikosi kinachokaguliwa sasa ni kikosi cha Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kilichoundwa na wachezaji mahiri wapambanaji kwa ajili ya kombe. Afya, kikosi ambacho ndani yake.
kina wajasiriamali
Hapa ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano.
Timu hizi mbili, Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto. Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri pia wa kuwapa mawili matatu kwa kusisitiza fair play katika mechi yetu hii. Tunahitaji burudani. Asante.
Nashukuru sana ndugu afisa mdhamini. Kwanza niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuwa pamoja nanyi. Mimi kwanza ni kuwatakia mchezo mwema, na hii michezo inatupa ushupavu, inatuletea mshikamano. Hii michezo inatupa mshikamano na inatupa na urafiki zaidi. Kwa hiyo mimi nachowaomba huu mchezo wa leo uwe ni chachu zaidi ya kuwa na urafiki na mshikamano zaidi.
Inakuwaje wadau wetu wa soka? Mchezo wa leo ulikuwa ni wa fainali kati ya Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya. Mchezo huu ulimalizika kwa goli 1-1 ndani ya dakika 90. Goli la Wizara ya Afya lilifungwa na Mohamed Salum aka Edi Ng'ombe, huku la Wizara ya Utalii limesawazishwa na ndugu Idi. Hatua iliyofuata ni ya matuta, ambapo Wizara ya Afya iliibuka kuwa washindi kwa kuziweka kimiani penalti 4 maridadi dhidi ya penalti 2 walizozipata Utalii. Katika mchezo huu Jifunze in Advance Online TV imemtunuku Mohamed Salum aka Edi Ng'ombe wa timu ya Wizara ya Afya kuwa man of the match. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment ili kupata vipindi bora tunavyokuandalia. Karibuni sana. Jifunze in Advance, tehama na ubunifu. Asanteni.
Waamuzi wataonyesha chaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna zawadi.
Tulia baba, tulia, tulia, tulia. Hongera, hongereni, hongereni tena sana, hongereni tena sana, hongereni.
Utalii kwa wote.
Jifunze in advance kwa heshima kubwa nani.
Nipo mimi kuanzia jana. Nashukuru. Asante bwana. Wema lakini.